Jiandae Mheshimiwa Simai Hassan Sadik.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa ili na mimi niweze kuchangia hii taarifa ya kamati ya sheria ndogo kama ambavyo imewasilishwa na mwenyekiti, na nideclare kabisa mimi ni mjumbe wa kamati hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya utungaji wa sheria ndogo kama ambavyo taarifa ya mwenyekiti wa kamati inazungumza na jinsi alivyobainisha. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya utungwaji wa sheria ndogo katika halmashauri. Changamoto ya kwanza, zinatungwa sheria ambazo zinatofautiana viwango. Kwa mfano, viwango vya tozo na ushuru vinatofautiana kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine katika maeneo ya sekta kama ya mifugo, uvuvi, kilimo zinatofautiana na kusababisha malalamiko makubwa kwa wananchi wanapoona kwamba wenzao wanatozwa kidogo na wao wanatozwa pakubwa. Kwa mfano, katika mavuvi, ushuru wa samaki maeneo mengine wanatoza ushuru wa shilingi 100 kwa kilo, sehemu zingine wanatoza shilingi 300 kwa kilo. Swala hili limekuwa likileta usumbufu mkubwa sana, lakini na kupelekea wananchi manunguniko kila sehemu. Lakini swala la pili ni kuwepo kwa utitiri wa sheria ndogo nyingi mno kutokana na kuruhusiwa halmashauri zote kutunga, kila halmashauri moja inatunga sheria zake, kila kijiji kimeruhusiwa kutunga sheria zake, kila manispaa imeruhusiwa kutunga sheria zake. Matokeo yake tumekuwa na sheria nyingi kiasi kwamba tumeshindwa hata kuzisimamia. Tumekuwa na sheria nyingi mno, sheria ndogo nyingi mno, Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi kwamba hatuwezi kuzisimamia sheria hizi. Ukiangalia kwa mujibu wa taarifa ya UDAX Index pamoja na taarifa ya Juta Index of Subsidiary Legislations inaonyesha kwamba toka mwaka 1920 tumeshatunga sheria ndogo 41,051, ambako sheria zinazofanya kazi mpaka sasa hivi, sheria ndogo zinazofanya kazi mpaka sasa hivi ni 25,000, na kila mwaka tunatunga sheria ndogo zaidi ya 500 kila mwaka. Sasa ukishakuwa na sheria ndogo nyingi namna hii, huwezi tena kuzisimamia na haziwezi kukupa, huwezi tena kuzisimamia na zitaendelea kuleta madhara tu kwa wananchi, kwa sababu haziwezi kuwa kwenye scope nzuri ya usimamizi. Lakini jambo la tatu kwenye halmashauri ni kuwepo kwa upungufu mkubwa wa wataalamu, jambo ambalo linapelekea sasa zinatungwa sheria ambazo zina mapungufu makubwa, zinatungwa sheria ambazo zinaweka adhabu na faini kubwa kuliko zile hata zile zilizoko kwenye sheria mama. Zinatungwa sheria ambazo zina masharti na makatazo ambayo ni kinyume na sera, makatazo ambayo ni kinyume na katiba ya nchi yetu. Zinatungwa sheria ambazo zinapeleka dhuluma kwa wananchi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tukishakuwa na utaratibu huu wa kutungaji wa sheria unatuletea madhara makubwa sana katika serikali yetu na malalamiko makubwa sana ya wananchi. Sasa napendekeza kufanyike nini? Kwa nini tusiachane na huu utaratibu wa kila halmashauri inatunga sheria yake, kila kijiji kinatunga sheria zake, kila halmashauri ya mji inatunga sheria yake, kila manispaa, tukawa na sheria moja tu kwamba halmashauri zote ziongozwe na sheria ndogo itakayotungwa na waziri na itumike kwa halmashauri zote, yaani uniform by laws, kwa kuzingatia makundi yote manne ya halmashauri ambayo ni mamlaka ya mji, mamlaka ya wilaya, mamlaka ya miji midogo, mamlaka ya halmashauri za vijiji. Tunaweza tukafanya hivyo na tukafanya vizuri. Na bahati nzuri sheria inaturuhusu. Sheria ya serikali za mitaa sura 287 na sura 288 zinampa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kutunga sheria, kutunga kanuni ndogo ambazo zitakuwa ni uniform kwa maeneo yote ambayo niliyoyataja. Na kwa kufanya hivyo ni rahisi tu, kwa sababu itatulazimisha kufanya amendment kwenye sheria, kufanya amendment kwenye vifungu vya sheria hiyo ya serikali za mitaa sura ya 287 na sura ya 288 katika vifungu vinavyozipa mamlaka hizo, mamlaka za miji, mamlaka za wilaya, mamlaka za miji midogo na mamlaka ya halmashauri za vijiji, kuziondolea yale mamlaka zilizopewa kwa mujibu wa sheria wa kutunga sheria, na badala yake akatunga tu waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni kutungwa kwa sheria ndogo nyingi zenye dosari, lakini zinaanza kutumika.
Zinaanza kutumika kabla hazijahakikiwa na bunge, kabla bunge halijafanya sehemu yake ya oversight function, tayari hizi sheria zinaenda kwenda kutumika. Madhara yake ni nini zinapoenda kutumika? Mwenyekiti wa kamati amezungumza na mimi nazungumza kwamba moja, wananchi wanaadhibiwa kwa makosa ambayo sio yao. Sheria imetungwa na serikali, inaenda kutekelezwa ikiwa na dosari, wananchi wanaonewa kwa mambo ambayo ni kinyume cha sera ya nchi, kwa mambo ambayo ni kinyume na sheria za nchi, kwa mambo ambayo ni kinyume na katiba ya nchi. Lakini ameruhusiwa, imeenda kutungwa kule sheria na kulenda kuleta madhara makubwa sana kwa wananchi. Na bahati mbaya hata inapokuja kutokea kwamba sheria hili ilikosewa, kinachofanyika ni sheria ndogo tu inarekebishwa, halafu madhara ya wananchi walioyapata hakuna anayefidia. Mtu aliyetusababisha kuingia kwenye matatizo hayo hawajibiki na wala hachukuliwi hatua yoyote. Jambo hili limekuwa likituletea matatizo makubwa sana, lakini pia ni kinyume pia hata ya ibara ya 8(1)b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inazungumzia ustawi wa watu. Kwa hiyo serikali na bunge haziwezi kuruhusu mambo yanayokinzana na ustawi wa nchi yanaenda kutungwa na kwenda kwa wananchi wakati yanakatazwa kwa mujibu wa katiba. Lakini tatu, mheshimiwa, katika hili eneo ni bunge kunyang'anywa mamlaka yake. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 97(5) ambayo imetupa mamlaka ya kukasimu utungaji wa hizi sheria ndogo umekuwa ukivunjwa mno sasa hivi na mamlaka tulizozikasimu kufanya hilo jukumu. Sasa kama zinavunjwa na wananchi wanaenda kutengenezewa mgogoro mkubwa na matatizo makubwa, ni lazima kama bunge hili tuone kwamba tusikubali tena mamlaka yetu hayo yakatumika vibaya. Wananchi wanajua katiba imempa mamlaka bunge la Jamhuri ya Muungano kutunga sheria, na hivyo mtu yoyote atakayetunga sheria aina yoyote ikaenda kutumika kwa wananchi, moja kwa moja limetunga bunge. Sasa bunge hili lijitoe katika hilo, lisikubali tena hizi sheria ndogo kutungwa na kuanza kutumika bila kufanyiwa uhakiki kwanza na bunge hili. Mheshimiwa, la tatu, kuchelewa kufanyiwa marekebisho ya dosari, kwamba hata dosari hizo tunapozibaini tunakuja hapa kuzifanyia marekebisho, tunaagiza zikafanyiwe marekebisho, zimekuwa zikichelewa mno, lakini wananchi wanaendelea kupata matatizo makubwa katika kanuni hizo. Marekebisho hayafanywi. Kwa mfano, tulifanya maamuzi katika kipindi cha Februari mwaka huu wa 2023 ambapo tulifanya marekebisho, ambako sasa hivi dosari 19 bado mpaka sasa hivi hazijafanywa marekebisho na serikali. Katika kanuni 10 dosari 19 mpaka leo hii hazijafanywa marekebisho na serikali. Sasa jambo hili ili tuweze kutoka hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, nashauri kwamba kuziondoa changamoto nilizozitaja A, B na C, sasa napendekeza kila sheria ndogo inapotungwa na kutangazwa katika gazeti la serikali isitumike kwanza hadi hapo bunge hili litakapokuwa limefanya uhakiki wa sheria hizo, na bunge hili litafanya uhakiki wa sheria hizo kupitia sheria ndogo, kupitia kamati ya sheria ndogo ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ninalotaka kuzungumza, na mimi niseme mwenyekiti wa kamati amempongeza mwanasheria mkuu wa serikali, na mimi nampongeza kwa jambo moja kubwa ninalompongeza, hata ukimpigia simu saa 7 za usiku anapokea na anakujibu. Sasa lakini swala la kujiuliza ni kwa nini sheria ndogo hizi zinatungwa, zinafanywa vetting na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini zinaendelea kuwa na dosari kiasi hiki? Tatizo ni nini katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali? Tatizo ni sheria hizi zimekuwa nyingi, wameshindwa kuzimanage? Tatizo ni kwamba kuna upungufu wa fedha au wana upungufu wa watumishi au ni nini katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali? Tatizo ni nini? Mwanasheria mkuu wa serikali inabidi atuambie ukweli juu ya jambo hili ili nchi hii isiendelee kupata matatizo inayoyapata hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu isikubali haya mambo yakaendelea kutokea na wananchi wetu wakaendelea kupata madhara makubwa. Na mimi nimalizie kwa kusema kwamba bunge hili sasa lisiruhusu hizi kasoro ziendelee kutoka, wananchi wetu wakaendelea kutozwa tozo kubwa kuliko uhalisia, wananchi wetu wakaendelea kutozwa faini kubwa kuliko uhalisia, wananchi wetu wakaendelea kufukuzwa kwenye makazi yao bila sababu za msingi, wananchi wetu wakaendelea kutaifishwa mifugo yao kinyume cha sheria na sera za nchi, wananchi wetu wakaendelea kutozwa kodi kubwa na tozo kubwa za maji, Simu na mambo mengine kama umeme unashtukia tu ghafla, tozo na ushuru wa umeme umepandishwa, wananchi wanalazimika kulipa. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya bunge hili limekasimu madaraka ya utungaji wa sheria ndogo kama ibara ya 97.5 inavyosema, lakini eneo hili linatumika vibaya. Sasa kupitia bunge hili tukatae leo kwa kuyakataa haya, kwa kuhakikisha kwamba hizo sheria ndogo ambazo zinatumika kama uchochoro wa kufanya dhuluma, wa kufanya uonevu kwa wananchi wetu kwa kisingizio cha kutunga sheria ndogo, sasa tukatae rasmi kupitia uchochoro huu kwa kukataza hizo sheria zote kupitia kule, na matokeo yake ziletwe kupitia kwenye kamati zetu ili tuzifanyie uhakiki kabla hazijaenda kuumiza wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa, na leo nashukuru nimemaliza yale niliyoandaa kusema.
Asante.